Live and direct kutoka Manzese. Bana, rais wa Manzese hivi ni nani? Ni Madi au rais wa Manzese ni Nay wa Mitego? Kupitia Instagram utaniambia hapo. Mimi leo bwana niko zangu Manzese na huku bwana nimekuja kwa ajili ya On the Street. Kama kawaida yetu tunakwambia tukutane kitaani, na kazi kubwa inakuwa ni mimi kukusogezea wewe msanii ama mtu yote maarufu ambao unakuwa unamkubali ili uweze kupiga naye story, kumuuliza kile ambacho unakuwa unatamani kukijua kwa muda mrefu. My name is Jackie Charles, kama kawaida niko na wewe Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni mpaka 12 na nusu fulani hivi. Leo bwana, shati langu pambe hili nimetoka kwa Irene Designs TZ, anapatikana pale Dodoma. Akaniambia bwana, Jackie, mimi nataka utokee vizuri bwana kwenye On the Street, nenda kapiga hiki kishati, alafu uambie na wengine waje kusogea hapa kwa ajili ya kujipatia na wao vishati vyao. Hili shati ni la kushona bwana. So hii ni On the Street kama kawaida, niko hapa na kama kawaida yetu tunaanzaga na zile kali ambazo zinakuwa zinafanya vizuri kutokea kitaa ambacho wewe unakuwepo, lakini pia tutakuwa na star wa kitaa ambaye yeye sasa ndo tutapita naye mtaani kupiga naye story, kuzungumza naye na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitaa kinasemaje? Hii ni sehemu fulani vya kuchemsha ubongo, tuone majibu yakoje, watu wanaelewa nini ama watu watatujibu nini. So leo bwana, kwenye star wa kitaa nitakuwa na Mkwere Original, moja kati ya legends wakubwa na wa zamani sana kwenye game ama kwenye tasnia ya uchekeshaji. So kwa kuanza tunaenda zetu kuzicheki zile tatu kali, alafu tukirudi kila kitu kitakuwa fresh. Ni kupitia TVE. Mimi naitwa Jackie Charles. Enjoy. Bana, kwenye Star Kitaa nilikwambia leo nitakuwa na mmoja kati ya legends kwenye masuala mazima ya uchekeshaji, tasnia nzima ya uchekeshaji. Amekuwa akituchekesha tangu tuko wadogo mpaka sasa hivi. Mimi leo nimekutana naye nikasema labda atakuwa mbabu hivi, lakini wala nguvu zipo na bado anaendelea kufanya kile ambacho amekuwa akikifanya kwa muda mrefu. Star Kitaa on the street, niko na Mkwere. Kuna vitu ukiviona tunajua kabisa huyu Mkwere, hebu aonyeshe hichi kitu ambacho watu wakijue kabisa kwa hichi kiatu hiki nyie. Hichi kiatu ndio kilikuwa kinatuchekesha sisi kabla yeye hajaanza kuongea. Mkwere Original.
Naam.
Hii Mkwere ni kabila ile.
Ya, na ya
Wewe ukajiita Mkwere ili watu wajue.
kwa sababu ajue wa kweli ujue zamani tulikuwa tunajificha sana, umeelewa eh? Sasa mimi nikaamua nijitambulishe ili kuweza kuinua kabila langu la Wakwere, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mimi Mkwere ni Mkwere na vivyo Mkwere ndio jina langu la kutafutia ugali.
Jina halisi ni nani? Unajua wengine walikuwa nadhani labda Mkwere ndio jina lako kabisa, yani ndio unavyoitwa hivyo, jina ambalo umepewa na wazazi. Jina halisi nani?
Mimi kwa jina rasmi kabisa ambayo amenipa wazazi, ambaye jina hilo linanisaidia hata kuchukua hela benki, naitwa Hemedi Halifa Mariaga.
Ila Mkwere katika kutafutia ugali upande mwingine.
Ya.
Hichi kiatu hichi ilikuwaje idea yake hii?
Unajua ukiwa msanii lazima uwe mbunifu. Unatoka vipi kwenye sanaa hii? Umeona bwana, hii nimebuni mimi mwenyewe tu. Kama zamani ambayo kama ulikuwa unanifuatilia, nilikuwa naigiza na kiatu na ni ndala. Baadaye nikaamua, je, ndala nitavaa katika mazingira ya kawaida. Je, kama nikiwa naenda kwenye maofisi ya watu, nitavaa kitu gani?
Itakuwaje?
Kwa hiyo ndio maana nikabidi nitengeneze kiatu.
Nani anatengenezaga hivi? Wewe mwenyewe unakaa chini na unaenda kwa fundi au ni kitu gani? Yaani unafanyaje fanyaje? Unanunua kiatu kama hiki cha kwangu ambacho kiko sawa alafu unaenda kukiongeza au inakuwaje?
Hichi ni kiatu ambacho kinatengenezwa kabisa kiwandani.
Acha bwana.
Ni special order.
Kwa unamwambia kabisa
Mimi natengeneza pale Salasala, kuna kiwanda kimoja cha Oiso ndio alonitengenezea hichi kiatu na nilimpelekea idea yangu alivyoiona, akasema iko vizuri. Basi yeah.
toka miaka hiyo bado yupo jamaa.
Yupo na ana kiwanda kikubwa tu cha kuuza ngozi pale Salasala.
Ile mizengwe ni kitu ambacho producer aliwatafuta, ni idea yako au wewe ndo mmiliki wa ile kitu au ikoje hapo, ili tuweke wazi tufahamu.
Mizengo ni kipindi ambacho nimekikuta toka miaka mingi.
Okay.
Kama unakumbuka zamani ile Mizengo ilikuwa inaitwa Mizengo ya Maxi na Zembwela. Mizengo ya Maxi na Zembwela. Kwa hiyo kabla mimi sijaanza kile kipindi kilikuwepo. Umeona bwana, kwa hiyo mimi nikikutia akati kile kipindi. Kwa hiyo jina hilo nilikuta pale pale, sijajua nani alitunga, lakini nahisi wao wenyewe wahusika. Kwa hiyo Mizengo sio kipindi changu, nilikikuta. Yeah.
Lakini baadaye ukaja ukaungana na kina Safina, ukaungana nao na nyinyi mkaandaa kitu chenu.
Ni kweli.
Ile bado ipo mpaka leo.
Hii Mizengo ipo, ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Yeah.
Mimi nataka kufahamu, Tasnia ya uchekeshaji kipindi kile ambapo nyinyi mlikuwa mnaanza na miaka hii hapa, kuna utofauti wowote ambao Mkwere unauona?
Kuna
Utofauti wowote ambao unauona kati ya tasnia ya miaka ile ya uchekeshaji na miaka hii hapa?
tasnia ya uchekeshaji mpaka sasa hivi ipo tumeiona, kwa sababu utandawazi zamani ulikuwa mdogo, sasa hivi utandawazi ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hata mtu anaweza kutoa kipaji chake na kikaonekana na Watanzania wakakipokea vile vile. Kwa hiyo ni tofauti, kwa sababu kipindi kile station zilikuwa chache, mpaka unakuwa maarufu unakuwa star. Kweli panachimbika.
Leo umepambana shwari kama kaa, umemuona Mkwere, ukasema ngoja nisogee kidogo uje umsalimie,
Shwari kama kawa. Nimemuona Mkwere. Ndio. Nataka nimuulize kabla ya kumsalimia. Viatu vyake hapa kachongesha sehemu gani kwanza? Maana mimi ni muuzaji wa viatu maarufu hapa Manzese, lakini bado sijamuona yeye.
bado hujamuona akija kununua. Wewe unatengeneza kama hivi,
Viatu vya watoto ananunua kwangu, ila sasa vya kwako hivi ndo sijijua sasa. Naye mwenyewe ananijua.
ni mteja wako mzuri.
Ni mteja wangu mzuri. Viatu vya watoto wake anajua. Sasa hivi ya kwake ananunuliaga wapi?
Shwari.
Monchuali. Nenda pale Monchuali wanauza viatu kama hivi.
Kuna mwamba huyo hapo nyuma,
Ndugu yangu anauza majeneza.
inakuwaje?
Ah, fresh.
Uko vizuri? Sogea kwa hapa, acha uoga. Shwari, uko poa?
Hamna shida, safi kabisa.
Mkwere umemuona, ulikuwa unamuonesha mwanao.
Bwana mwenyewe. Huyu bwana da Mkwere original anajitahidi sana.
Anafanya kazi nzuri, unafurahia kile anacho,
Sana yani. Kuna mpaka mwenyewe anavyoonekana. Siona alivyo hapo. Yuko vizuri.
ana furaha huyo, yani anapenda. Mama kwema, uko poa?
Kwema, mambo? Niko poa sana.
Wewe unamwangalia Mkwere, Una swali gani kwake?
Nimemuona Mkwere. Napenda tu kumefurahi kumuona, namuona tu kwenye TV kila siku, leo nimeona live.
Kula tano basi hapo kwa Mkwere mama. Mambo kama hayo unakuwa unayaona tu kwenye TV, lakini sisi on the street tunakuletea. Mwamba kwema? Uko vizuri?
Kwema kabisa. Dua.
Una swali gani kwa Mkwere?
Mkwere bwana, mimi huyu shabiki wake. Lakini leo nimekutana naye live, inabidi nimpige vigongo kwanza. Nimpe kitu. Mkwere, hivi wewe vibweka vyako huwaga na vitoaga wapi?
Ni moja ya maisha. Ujue ukiwa ushaitwa duniani na Mwenyezi Mungu lazima uangalie unakulaje. Huu mdomo ukashakupa inabidi utafute njia ya kula. Kwa hiyo vibweka vangu ni moja ya maisha yangu, na sio kama nimeanza juzi au jana, toka wakati niko shule mpaka sasa hivi.
Ina maana uko kwenye tasnia kwa muda mrefu.
Niko kwa muda mrefu sana, na hata wewe mwenyewe ukifikiria umeanza kuniona mimi toka una umri gani?
Atoka muda, yani kama miaka mingi kama 10 nyuma hivi nashaye kukuona. Lakini mimi napendaga ule ucheshi wako. Je, kuna nyuma yako kuna mtu ambaye anakupa wewe msaada wa vile vitu au wewe mwenyewe tu unakaa na kuvijua na kuna
Na kuandika vile vichekesho.
vichekesho vyako?
Hapana, mimi kazi zangu natengeneza mimi mwenyewe. Miaka yote tokea unanifahamu, mimi kazi zangu natunga mwenyewe na tunacheza kushirikiana na wenzangu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko nyuma ananiongoza kuweza kufanya kazi zangu wala kusema chekesha hivi, hapana. Mimi huwa najicontrol mimi mwenyewe. Management yangu ni kichwa changu kama unavyoona. Na
Au sio?
Je, na ukiwa karibu na Sakina, Sakina nayo ile mbwembwe zake, Safina. Ukiwa karibu naye kwamba zile mbwembwe zake za hapa na pale, akiwa anakosea akienda tofauti na wewe, wewe huwa una move vipi ili kuweka mambo yako sawa?
unajua sisi kwa sababu tumecheza kwa muda mrefu tunaelewana mapungufu yetu. Na hata tukitunga story tunajua kabisa hapa Sumaku inamuhusu au Safina inamuhusu. Kwa hiyo katika mazingira ambayo kazi tunayofanya kama naenda tofauti, mimi namrekebisha kisanaa ambayo wewe binafsi huwezi kufahamu. Namrudisha tena kwenye reli ili mradi kuweza na point ile ambayo tumepanga kuweza kuiongea au kichekesho tulichopanga kuchekesha. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa raia wa kawaida kuweza kujua ni kitu gani ambacho amechokosea. Haina neno.
Bana, hii ni On the Street na Mkwere anakutana na mashabiki zake, wanazungumza maswali yote ambao wamekuwa wakijiuliza, basi leo wanapata nafasi ya kupata yale majibu. Mkwere, tumezoea kuona wasanii wao wana shop kwenye maduka yale ya gharama na nini na nini, lakini hapa tuko Manzese. Yes, tunazungumza naye. Lakini tuko Manzese hapa, kuna mwana akasema kwamba unanuaga viatu kwake. Kwa nini wewe umekuwa hivi? Yani unakuja mpaka huku unanunua viatu na nini, unawasupport hawa wajasiriamali wadogo, wakati tushazoea wasanii nyinyi kwenye maduka yale ya vioo yale.
Mimi hawa wa huku ndo wenzangu. Umeelewa eh? Yaani mimi maisha yangu ni ya kawaida. Thamani yangu kubwa, lakini napenda kuishi maisha ya kawaida kwa sababu hawa ndo wapambanaji wenzangu. Sababu siwezi kuwa Bila wadau wangu. Na asilimia kubwa hao nawaona ndio wanafuatilia vipindi vyangu. Umeelewa eh? Na hata mara nyingine hata mtu ukiwa tajiri vipi, maskini ndo anayekuzika, maskini ndo anachimba kaburi. Lakini yule mwingine tajiri atatoa mchango tu au ushauri tu basi. Lakini siku zote mtu yoyote asilimia kubwa wanazikwa na maskini na watu hali ya chini. Umeelewa?
Maana unapenda kusupport.
Ya, kwa hiyo hawa mimi wadau wangu, ndugu zangu, hata huyo jamaa alivyosema kama nanunua kiatu kweli, viatu vya familia yangu nakwenda namuungisha kwa sababu najua nami kuna biashara fulani nitakuwa naye ataniungisha. Haya ndio maisha yangu ya kawaida, kwa sababu naamini kabisa mara nyingi wachekeshaji huwa wanaishi maisha yao asilia, sio ya kuigiza igiza. Kwa hiyo haya mimi ndio maisha yangu. Siku naweza kunikuta na kuna chai ya 300, miogo ya kawaida, maharage yale ya kawaida.
Supu fulani ya mapupu.
Ndio maisha yangu ya kawaida. Ila nikitaka kusema kujiongeza, najiongeza, kwa sababu nikianza kuishi maisha ya fake life yana gharama sana. Nadhani hata wewe unajua mastaa unajifanya mastaa, masuala ya kukodi magari, sio kupanga nyumba upande mzima au nyumba nzima, huwa mimi siwezi. Nilichokuwa nacho ndo naishi nacho. Yeah.
Kuna mwamba huyo hapa, inakuwaje?
Safi, fresh.
Uko vizuri? Umemwona Mkwere bwana.
Nimemuona, namkubali na nimeanza kumfuatia muda sana.
Mchekeshaji wa kitambo.
Nataka nimpe hai tu leo, sina jipya kwake, nataka nimpe hai.
Huyo hapo sasa.
Kubali sana na mzee Sumaku na wakubali kinyama yani.
Unafuatilia yani.
Nafuatilia sana toka zamani yani. Namkubali.
Shwari?
Shwari.
Poa mwanangu.
Niko poa kabisa.
Kaa kisanii sanii.
Bwana, sio tena harakati zetu.
Mkwere huyu hapa, una swali gani?
Mimi swali langu kwa Mkwere, kwa nini viatu vya aina hii? Kwa nini?
Sivae viatu kama vyako au vyangu.
Yangu au kala Supra nini ukapiga ile Jordan unyama fulani. Kwa nini kiatu hichi? Alafu kwa nini kikutazame wewe?
Unajua tena msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo niweze kuwa kioo cha jamii, nifanye kitu kizuri kwenye jamii ili waweze kuiga. Sawa, ina maana msanii vile ukitaka kufahamika, umeona bwana, lazima kuna kitu fulani ufanye, uwe tofauti. Kwa mfano kama wewe, unaona umesuga rasta. Wewe ulivyozaliwa kwa wazazi wako ulikuwa hivi. Lakini umejitrain mwenyewe uwe hivyo ili uwe mtu wa fulani, si ndio? Hata mtu ukipotea bahati mbaya, jamaa mwenyewe kapotea kila na rasta. Umeona bwana?
Kwela viatu vya hivi.
Ni ubunifu tu wa maisha. Hali ngumu.
Hivi kuna mtu ambaye ameshawahi kuiga kutengeneza kiatu kama hiki? Ushakutana nao? Au mtu amekutafuta akakwambia kwamba bwana Mkwere, nataka kama kile mimi?
Sasa wakiiga wataiga tu. Wa kwanza wa kwanza. Umeelewa na? Tu la kwanza tu, la pili maji. Umeona wapo ambao wanafanana viatu kama hivi lakini wako nje za nchi. Nimeona hivi karibuni wana viatu kama hivi lakini virefu zaidi. Kwa hiyo ni ubunifu ambao wanafanya, mimi siwezi kukataa. Mtu yote anaiga kitu fulani hujua amekubali. Yeah.
Shwari? Kwa hapa ndugu. Uko poa?
Niko poa, mambo vipi?
Trust?
Trust no one.
Trust?
No one.
Manake nini?
Usiamini ambacho unachoamini.
Usi?
Usiamini ambacho unachoamini.
Trust no one. Huyu amepatia kweli?
Bwana huyo.
Trust no one, usiamini kile ambacho unachoamini, ndio alichosema. Kapatia.
Yaani mimi naona hapa maana yake kama usimwamini mtu. Ndio.
Ndio huko huko.
Huko huko, yaani tuko mle mle.
Ndio Bwana Mkwere bwana, katika kazi zake uko vizuri bwana.
Mkwere huyu hapa unamwambia nini?
Tena le kidogo anakuwa anaboresha. Hata pia watu wengine unajua anawapa changamoto. Anafanya kazi nzuri. Kama kazi ambayo aliyofanya wiki iliyopita, hata mwenyewe pia nimekubali.
Kweli huyu shabiki yako mpaka anajua kitu cha wiki iliyopita.
Nashukuru sana. Na ameonyesha kabisa, unajua mtu anayekukubali ukiongea naye sura yake unaiona kabisa inatabasamu. Lakini mtu mwingine ambaye sio kukubali ukiongea naye ana kwa ana ukiangaliana unaonekana kuomba chenji. Kumbe
Bana, tuko hapa around au vipi? Poa poa. Hii ni OnTheStreet na kazi yetu bwana ni kukusogezea yule star ambaye unakuwa unamkubali, ambaye unakuwa unatamani kumuuliza maswali ama kuna vitu ambavyo umekuwa ukivitamani kutoka kwake kuvijua. Basi hii ndio inakuwa ni fursa kwako wewe. Niko na Mkwere bwana maeneo haya hapa ya Manzese. Tunapita pita tunapiga story na wana na nini. Tumsalimie huyo shwari.
Shwari.
Upo poa?
Niko poa.
Unauza hapa muuzie Mkwere.
Kago. Kago mjomba hizi hapa 55,000.
hata zile swali zangu zinazofanya kazi ndio humu unapitaga yani. Umeona bwana? Mambo kama haya ndo yani mtu unaona hii nikitinga namna hii nikivaa hivi unaweza kusema oh, labda Mkwere kanunua Mlimani City 150,000, kumbe ndio hapa shilingi ngapi?
Vitu vyako.
Mjomba.
Umeona kama hii 5,000 maisha yanakwenda.
Anakuja kuchukua. Una swali gani kwa Mkwere?
Eh?
Una swali gani kwa Mkwere?
Mkwere. Tumuulize tu kwa jina lake anaitwa Mkwere, sijui anafanya kazi gani, kaja kufanyeje.
Kazi yake hujui yani.
Sijui kazi yake.
Wewe mtoto 2000 huyo. Huyo atakuwa mtoto 2000. Hujui Mkwere?
Inawezekana, inawezekana.
Una simu smartphone hapo?
Ana kiswaswadu.
Shughuli ndio imeanzia hapo.
Tutarudi kukuelezea. Unajua watoto wa miaka ya nyuma wanakuwaga Sana. Lakini wa miaka hii tunakuwa miaka ya kitambo sana tutakuwa tunafahamu. Sogea kwa hapa ndugu yetu tupige story kidogo. Hauna swali?
Nyazime buti hilo.
Akwazime. Okay. So far Mkwere, kwenye kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya, tumekuona ukiwa na kikundi chako, lakini pia vile vile umekuwa ukifanya vitu kwenye mitandao, kwa sababu sasa hivi mtandao ndo kila kitu. Kwenye YouTube kule unaweka kazi zako na vitu vingine kama hivyo. Umeji-upgrade vipi kuendana na kasi ya vijana wa sasa hivi? Kwa sababu vijana sasa hivi wanakuja kwa kasi sana, wachekeshaji. Tunaona kila siku wanaandaa content mpya na vitu vingine kama hivyo. Mkwere kama Mkwere amejipanga vipi? Kwa sababu wewe ni wa kitambo, lakini inabidi uendane na kasi ili uweze kuwa kwenye mstari mmoja na hawa vijana wa kisasa.
Naweza nikasema msanii kama wasanii hao waliokuwepo. Na vipi nawapongeza sana vijana wa sasa hivi, sanaa wanapoipeleka wanaipeleka vizuri. Ila ushauri wangu kwanza wawe na maadili. Lakini kitu ambacho nilichojipanga mimi kwa sasa hivi ni mambo ya mtandao kama hivyo YouTube, Instagram, umeona bwana, Facebook, ndio vitu ambavyo vinaenda kwa wakati sasa hivi katika kutambulisha sana kazi zetu za sanaa. Umeelewa? Lakini sasa wapo ambao wanafanya hizo kazi. Kuna siku nilimsikia Bambo anaongea kwamba wapo wasanii wanafanya vizuri, lakini wajitahidi sana kuacha alama. Si umeelewa? Yaani Bambo hata kama akifa leo, mtu akizungumza kizazi na kizazi, yule aliyeongea alu, sio lazima mtu kuna shida, lazima unamjua Bambo.
Kwani kuna shido?
Kwa maana hata mimi kifa leo, kesho kesho mtu akivaa viatu kama hivi, huyu bwana kama marehemu wewe Mkwere, umeelewa? Ila sasa kuna watu wanafanya kazi vizuri, lakini bado hawajaacha alama. Shida kuacha alama, kwa sababu na mimi nimeamua kutengeneza viatu ni na mazumuni Mkwere aweze kufahamika zaidi. Hata mtu ukitambulisha bwana yuko hivi bwana, au anavaa viatu virefu, yule yule, hata kama jina lako alijui, anaanzia hapo sasa kutafuta jina lako. Kwa hiyo wajitahidi sana kuacha alama. Wanafanya kazi nzuri. Mimi mwenyewe binafsi naunga mkono, siwezi kusema sio. Lazima sanaa iende mbele. Kwa sababu hata sisi kabla tujaanza walikuwa mababu zetu ambaye sanaa walikuwa wanaifanya ni ya kujitolea tu. Aidha kama kuna mambo ya kisiasa, kuna nani kazi, wanakuja wanatumbuiza pale, maisha yanakwenda. Lakini sasa hivi sanaa ni pesa. Umeelewa? Ukizungumzia sanaa unazungumzia hela. Lakini wazee wetu hawajafika huko, walipambana sana kuiwakilisha hii sanaa, kuifikisha sehemu fulani, lakini wengine walifanya kwa kujitolea tu. Kama kazi ya msibani. Msibani huwezi kulipwa. Ukibeba kuni sana ukiongoza huwezi kulipwa.
Umeenda pale kujitolea. Kama
Bwana mambo vipi bwana? Shwari bwana. Shwari. Bwana mwandishi vipi? Kwema jamani. Nimefurahi kukutana na wewe bwana. Bwana hivi wewe una umri gani bwana?
umeanza kumuona kitambo
Mwanza kumuona kitambo kweli niko mdogo mimi nakuona ITV pale unachekesha nini?
mpaka leo hii uko hapa una goli lako.
Tena nimekuja Dar, nimekuja Manzese bado nimekutana na wewe. Bwana una umri gani bwana?
Umri wangu mimi mkubwa kidogo.
Kama umri gani hivi?
Yaani una 10 unaigawa mara 4.
Hatari wewe wa kitambo ujue.
Wewe una umri gani?
Mimi hapa na miaka 27.
Unaona?
Mtoto wako wa kwanza Mkwere ana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza na miaka 19.
Mle mle tu kidogo tu.
Kubwa ila wewe kakaangu. Ila mimi before mimi nilikuwa nakufuatilia sana, nilikuwa napenda ITV, unafanya vizuri sana. Bwana. Sisi tupo bwana kazini tunapambana, si unajua eh?
Unaona pambana.
Bwana shukrani sana.
Maisha ndo haya.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Sawa. Huyu bwana na
Anauza vitu fulani vya kina mama.
Na vitu vyenyewe adimu, si unajua?
naona za wazungu hizo.
Bwana fresh bwana poa.
Sawa sawa.
Kijana ambaye anapambana sasa hivi kama hao ambao tunakutana nao, asilimia kubwa ambao tunakutana nao humu ndani
Niambie mzee.
Poa, shwari.
Mambo vipi?
Bomba.
Naona mmoja wa wadau wangu bwana, ndugu zangu wadau wangu. Haina neno.
vijana wengi ndio tunaona sasa hivi wanapambana. Kama hapa ndani tunapita Manzese hapa, tunaona ni vijana asilimia kubwa ndio ambao wako hapa wanafanya shughuli zao. Una neno gani la kumtia moyo kijana ambaye anatafuta bado hajapata, hajafikia kwenye yale malengo ambayo yeye amekuwa akiyataka, lakini kila siku yeye yuko anapambana, anakuja hapa anafungua mzigo na nini, hata yule ambaye anafanya kazi za kutengeneza maudhui kwenye mitandao, una kitu gani cha kumshauri?
Ndio. Kwanza hakuna mtu aliyozaliwa duniani maskini. Ni juhudi zako tu za duniani hapa unaweza kufanikiwa ukawa tajiri. Kwa hiyo kwa vijana kama hawa kupambana kwa muda huu ndio muda mwafaka. Wasisubiri mpaka wavae msuli au washike fimbo au wapate ulemavu wowote. Umeelewa? Kwa hiyo hao ni muda wao. Na naamini atafutaye achoki, na naamini kijana yote ambaye anatafuta riziki kwa jasho lake bila kumdhulumu mtu, bila kuibia serikali, huwa mara nyingi anafanikiwa kwa sababu anakuwa muoga sana wa kushuka. Anapenda akiwa na 10,000, siku nyingine umkute na 20,000.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni muda wao vijana wapambane kama mimi nilivyopambana, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilianza maisha yangu ya kihistoria vile vile nilipambana sana katika mazingira magumu tofauti tofauti. Nimefanya biashara tofauti tofauti. Nimeuza karanga, nimeuza sambusa za nyama, nimeuza mayai. Umeelewa bwana? Nimefanya biashara pool table, nimeendesha guta.
Leo hii
Umeelewa bwana, baskeli ya miguu miwili ya kuja kusukumiza, yote nimepambana naye. Kwa hiyo ni moja ya ndugu zangu, ndio maana napenda sana kuzunguka maeneo haya.
okay.
Naam.
Shwari.
Kama baridi kabisa.
Uko poa? Unamwona Mkwere huyo.
Ya, namjua kweli.
Mchekeshaji kutoka Tanzania.
Ya, namjua.
Kitambo.
Msanii wetu.
Kitambo.
Uhakika.
Una swali gani la kumuuliza leo umekutana naye sasa huyo hapa?
Aya, ipi siri ya mafanikio?
Mafanikio yake unajua?
Ya, si hadi anaonekana.
Mafanikio eh?
Ya, na mafanikio pia.
Mtu mwenye mafanikio anaonekana kitambi.
Ya, ya.
Siri ya mafanikio Mkwere, hebu tuambie.
Asili ya mafanikio ni kujituma kama yeye anavyojituma. Najua yeye mwenyewe yuko mzigoni saizi anapambana. Umeelewa? Ila jitahidi sana siku ya jioni usipende kukaa kwenye viti virefu kwa sababu vinamaliza hela sana. Umeona bwana?
Arudi nyumbani moja kwa moja.
Unapata hapa shilingi 10 kule kutoka 12. Kwa hiyo unakopa ile ya jana, unaacha deni nyuma. Kwa hiyo ukipata 10,000 jitahidi sana 2,000 8,000 weka, itakusaidia.
Shauri umechukua.
Ya, ushauri nimeuchukua.
Tuendelee Mkwere. Hivi Mkwere una tuzo ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi sijafanikiwa kupata tunzo kwa sababu wanaogawa tunzo hawajaniona umuhimu wangu.
Kweli toka miaka yote Mkwere hujawahi hata kuwa nominated tu kwenye tuzo zozote, yani kwamba jina lako lile pale akapewa mtu mwingine labda akashinda, hujawahi?
Mimi sijawahi na sidhani kama nitawahi kwa sababu tunzo na vigezo vyake.
Okay. Wewe unadhani una hivyo vigezo?
Tunzo zina vigezo vyake.
Ngoja kwanza kabla hatujamaliza kwenye tuzo, msalimie dada huyo.
Dada mambo? Uko poa?
Umemwona lakini Mkwere?
Iko vizuri, naona sura yake ya welcome. Iko vizuri. Na hata kitabasamu hapo sidhani kama mtani ana madeni.
Sura yake yuko vizuri. Tuendelee hapo kwenye tuzo. Unadhani wewe hauna vigezo vya kupewa tuzo?
Sina vigezo kwa sababu kama ningekuwa na vigezo kwa miaka yote nilofanya sanaa, na hata nikitembea mtaani nikikutana na watu wanakubali kazi yangu, lakini wanaogawa tunzo bado hawajajua umuhimu wangu. Hasa mimi tunzo naipata wapi? Kwa marehemu mama? Umeona hao ndio wanaangalia vigezo vyao. Kuna watu wao ambao wanaona wamekizi vigezo, sio Mkwere. Kwa hiyo ina maana hata mimi mwenyewe binafsi nikifikiria jambo la tunzo linanivunja sana nguvu ya sanaa, kwa sababu kweli Mkwere miaka yote nahangaika kufanya kazi hii ya sanaa, sina tunzo hata moja, hata ya kusingiziwa, hata ya heshima kweli.
Hata ya heshima.
Hizo nini wanaita katalogi zao sijui nini, katalogi zao hizo wanaweka vigezo gani?
Category.
Kweli Mkwere miaka yote mimi kwenye sanaa ya kuonekana na miaka 23. Lakini mimi sanaa nimeanza tangia mwaka 94 mpaka leo napambana kwenye sanaa. Toka kwenye sanaa ya kawaida mpaka sanaa hii ya kisasa. Lakini bado sijaonekana kupewa zawadi. Sasa sina bahati.
Mani kilio cha Mkwere naamini waandaaji wa tuzo mbalimbali watakuwa wamekisikia. Mkwere bwana yuko kwenye tasnia kwa takriban miaka 23, lakini ameanza maigizo tangu mwaka 1994, lakini hadi leo hii hana tuzo. Kwa naamini mtakuwa mmesikia hata ile tuzo ya heshima tu tuweze kumpatia bwana Mkwere. Shwari?
Shwari, vipi?
Upoa?
Niko poa.
Umeona Mkwere?
Nimemwona.
Fuatilia.
Niko naye pamoja. Ase, huyu. Niko naye pamoja mwenyewe anajua.
Toka wapi? Toka lini hiyo?
Ase, toka kitambo mwenyewe anajua eh. Sawa Mkwere si ndio nyumbani kwetu sisi.
Mwambie chochote basi Mkwere.
Aise Mkwere, naomba kwanza uboreshe zaidi ule ukumbi ili sisi tuzidi kutamba.
Kweli Mkwere bwana Manzese ndo sehemu yake ya kujidai kwa sababu watu hapa wote yani ni kama tumsalimie sister hapo, unamuona na
Poa. Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Consolata.
Consolata.
Consolata, una chochote cha kumuuliza?
Kiku.
Anacheka.
Hapana, sina.
Umefurahi kumuona?
Yeah, nimefurahi.
Mimi dada Konso, naomba unipe ushauri wowote kwenye sanaa yangu au kwenye kazi zangu ambazo unazoangalia.
Kikubwa tu aendelee kufanya vizuri. Pia nawafuatiliaga Jumapili.
Unamfuatilia?
Yeah, namfuatiliaga. Pia waendelee kufanya vizuri tu. Wana wapenzi wengi mtaani.
Unapenda sana kunifuatilia kwenye TV, si ndio? Basi naomba siku moja unifuatilie hadi nyumbani.
Mkwere mkeo akiona hii itakuwa matatizo.
Atajua. Atajiju.
Mkwere, wewe ni Muislamu wewe, una wake wangapi?
Mama za leo.
Salama.
Uko poa?
Poa.
Umekuja kufanya shopping? Haya, asante.
Mimi nikajua baba utamuongezea hata
Ya shopping. Kesho, ngoja mtoto ndamnunulia zawadi kesho.
Mkwere, Wanawake wangapi?
Mimi mke wangu mmoja, wewe anaambie babu.
Unyama mwingi. Oh, anakubali sana mwanetu, vipi hapo?
Pambana pambana babu. Safi safi.
Oh, leo umetokelezea, wanasemaje sasa mitaa hii?
Kama kawaida.
Oh, tupo tunarekebisha mitaa yetu hapa.
Basi mwanangu hata 2000.
Oh, sikia pita hivi afu baadaye urudi.
Haina neno.
Usiogope lakini.
Nitakurudishia.
Pamoja sana. Sasa nini sikia? Oh, nataka niachie hii hapo mwanangu.
Hichi kiatu.
Hii hapo wenyewe hiyo.
Hizi nguo za kazini. Nikiacha inaingiaje kazini kila kiatu?
Mimi nataka unitajie comedians wa tatu wa kitambo kwa kipindi hicho ambacho wewe ulianza, ambao mmeanza pamoja na nini. Nataka unitajie watatu ambao umekuwa ukiwakubali na unaona ni watu ambao wanafanya vizuri kwa muda wote. Wewe usijitaje, wewe upo unafanya vizuri. Nataka unitajie watatu ambao unawakubali wa kitambo hicho.
Mimi kwa kuwa sanaa kidogo nimeanza mbali, sio mbali sana, kuna watu waliotangulia kabla yangu mimi. Lakini ambaye watu walionishawishi mpaka niweze kuingia kwenye sanaa hii, asilimia kubwa wamefariki. Wa kwanza kabisa Marehemu Max, wa pili Mzee Majuto, wa tatu ni Mzee Mogo Mchungu.
Tumalizie. Hii ni On the Street bana, tumekupitisha huku Manzese, umeweza kukutana na mashabiki zako, umeongea nao, umewajibu maswali yote ambao wamekuwa wakijiuliza, na atakuwa tunaonekana kupitia TVE. Una kitu gani sasa cha kuambia mashabiki ambao wanatutazama kutokea nyumbani? Leo tumekutana nao wengine live, wengine ambao wanakutazama kutokea nyumbani. Una kitu gani cha kuambia Mkwere Original?
Mimi kwanza yote ya yote kwamba mimi nawakubali sana mashabiki zangu kwa sababu wao ndio wamenifanya mimi niweze kuwa Mkwere na nawapenda. Kitu ambacho hata mimi nakiheshimu kwa wadau wangu, napenda sana kuwasikiliza na kukua nao pamoja, kwa sababu unajua mtu mwingine ukishakuwa maarufu tu, hata marafiki zako wa nyuma huwa unawatenga. Hata ukimwona mtu ambaye anafanya wewe akujue kwa kazi yako, lakini unamdharau. Huwa mimi sinaga tabia hiyo, ndio maana naishi na kila mtu kama unavyoona. Umeelewa? Mimi naishi na watoto, watu wazima, vijana, kwa sababu hata kazi yangu ninayofanya ni kazi yenye maadili, inafanya kwenye kila rika. Ukikaa wewe na mtoto kwenye kazi yangu, kwenye TV ukiona angalia kazi yangu, huwezi kupepesa macho. Nasema kama sababu huwezi kupepesa macho, ina maana kwamba huwezi kuangalia pembeni kwa tukio ambalo nitakalifanya. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana nafuata maadili. Kwa hiyo wadau wangu nawapenda sana. Mungu awabariki sana kuweza kuwapa uhai mrefu, kuweza kuangalia kazi zangu, na miaka inabadilika na mimi kadri ya uwezo wangu, nguvu kazi za wasanii wengi sasa hivi wamekuja kwa kuweza kuonesha challenge ya kazi zetu za sanaa za vichekesho. Lakini na mimi nipo, sio kupambana nao, ni kuwaunga mkono. Umeona? Kwa sababu nikipambana nao na maana ni vita. Hizi kazi za sanaa lazima takia ushirikiano. Kwa hiyo na mimi mtaona mambo gani mapya ambayo nitakayofanya kwa sasa hivi, ili mradi kuweza kuwakilisha sanaa yangu kwa njia tofauti ya vichekesho. Yaani kwa hiyo ni vitu vipya vinakuja.
Anaitwa Mkwere Original bwana, star wa kitaa kupitia On the Street, na leo tulikuwa maeneo fulani hivi ya Manzese. Niwekee mbwembwe zako fulani hivi. Tuzione mbwembwe zako zile, tuzione hizi hapo hizo. Mkwere huyu hapo bwana, Instagram anatumia Mkwere Original. Eh bwana, hii ni On the Street, kitaa kinasemaje? Inafuata. Eh bwana, kitaa kinasemaje ni segment yetu ya mwisho, na hapa mimi nakuaga na maswali fulani hivi ya kuchemsha ubongo, lakini pia vile vile kukufanya wewe uweze kuchangamka. Mimi leo bwana, swali langu hivi. Kila mtu ana ex kwenye mahusiano. Ex wako unamfananisha na simu ya aina gani? Kuna simu fulani hivi bwana ikiita shwari, uko poa.
Shwari shwari. Niko poa.
Una ex wewe.
Na ex.
Ex wako unamfananisha na simu gani?
Ah, mi ex wangu namfananisha simu haina Itel kwa matukio alonipiga.
Yule basi anafananisha kama na Samsung Galaxy.
Kwa nini hiyo?
Yaani acha tu mambo alikuwa ananifanyia. Wewe acha tu.
Kwa huyo labda ile Nokia nini ile ya zamani ile ya kidole ile mkonge.
Mkonge. Kwa nini?
Kwa sababu tayari zishapitwa na wakati, inamaanisha hivyo.
Ex wako unamfananisha na simu gani?
Simu gani?
Simu ya aina gani?
Kiswaswadu.
Bwana, mimi ex wangu sijui nimfananishe na ile simu ya mezani, zile simu nadhani ndo nitakuwa namfananisha hivyo ex wangu. Kitaa kinasemaje? Umeweza kusikia majibu wanatutuambia kuhusiana na maex zao. Kwa nini wawafananishe na hizo aina za simu jamani? Kupitia Instagram pia unaweza ukaniambia ex wako unamfananisha na simu ya namna gani, ya aina gani, na kwa nini unamfananisha na simu hiyo. Bana, hii ni On the Street. Mimi naamini umeenjoy kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. Big shout sana kwa cameraman wangu na producer Juma Lux, ndo ambaye anafanya mimi naonekana niko poa kabisa kwenye kideo chako. Ni kila Jumatatu na Alhamis saa 12 hadi 12:30 za jioni. Big shout sana kwa kila Kila mmoja ambaye amehusika. MC Kesi pia tulikuwa naye, tumezunguka naye hapa, amehusika kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tuko na rafiki yetu mpya bwana, anaitwa Zulfa. Ametuhakikishia kwamba kila kitu kinaenda on point. Mimi nimevalishwa na Iron Design kishati pamba, unaweza pia kwenda kushona pale, anashona nguo za namna tofauti tofauti, alafu utakuwa unaonekana vizuri. Kiatu ni kutoka Rabakali Kariakoo. Bwana, hizi bajaji hizi zinakuwaga zinaendaga Mbezi kule wapi wapi, nikasema hebu nijaribu kute na mimi siku zijazo naweza nikawa namiliki kitu kama hiki. Bana, tulikuwa Manzese siku ya leo kupitia On The Street, kwenye tatu kali kali ambazo unakuwa unazisikiliza kupitia mtaani kwako, umeweza kuzitazama, lakini pia vile vile Star wa Kitaa umeweza kumuona Mkwere original, kile kiatu chake, kile kiatu kinamwangalia yeye. Umeweza kuyasikia yale yote ambayo Waswahili wamekuwa wakijiuliza, majibu umeweza kuyapata. On The Street kila Jumatatu na Alhamis 12 za jioni hadi 12:30. Mtoto Jackie Charles, as I said, till next time, nikwambie tu bye bye. Instagram EFM Tanzania, TVE Tanzania, mimi natumia Jackie Charles, you already know.